Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel ya Jiver Kasigara Kagoma, tunaendelea kuwatumia klipu zetu kama ilivyo kawaida, na tumekuwa waadilifu katika kutuma kila klipu kwa sababu inawajenga baadhi ya watu na kujua namna gani kazi zinafanyika. Unaweza ukaona nyumba hii tumeijenga, nafikiri hii ni siku ya 4 tangu tumeanza. Kwa hiyo tuna hatua nzuri, na kama ilivyo kawaida nimekuwa nikiwatumia klipu hii. Niwakumbushe tu kwamba tupo sehemu moja mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, kata ya Haydom, tunafanya kazi hapa, na mtu huyu ametupata mtandaoni, akatutafuta tukafanya bargaining and then tumekuja kufanya kazi. Kwa mimi ningependa sana kuwasihi sana ndugu watazamaji wangu, muendelee kunifuatilia na pia muendelee kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kuweza kunipata. Bei zetu ni nafuu na tunafanya kazi kwa haraka kabisa. Na kwa bahati nzuri leo nipo na bosi wangu ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi tangu tumeanza nyumba hii. Ninaweza nikamkaribisha naye akasema chochote kwa sababu huyu ndo amenifanya mpaka mimi nifike hapa Haydom. Anaitwa Gabriel. Samani Gabriel, ninaomba kidogo uongee na watazamaji. Karibu sana.
Mi nashuhudia kwamba maanake nilikutana na Jiver Kasigara Kagoma mtandaoni, nikampigia, nikawasiliana naye, akaja, nikamwonyesha site, tukaanza kazi. Na kwa kweli kazi anafanya vizuri, anajisimamia mwenyewe, kazi anaweza, maanake watu wamwamini, wampe kazi.
Basi asante, asante sana, shukuru sana bosi wangu. Huyu ndo bosi wangu. Unajua watu wamekuwa wakifikiri labda tunafanya maigizo. Hapana, tumeamua kuwekeza, tumeamua kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutafuta riziki. Na hakika tumewekeza kazi hii kwa ajili ya maisha yetu kabisa. Ndio maana tunakuwa waadilifu na tunafanya kazi kabisa kwa uaminifu kabisa. Na pia sisi sio kwamba ni mafundi bora sana kuliko wengine au tunajua kazi sana kuliko mafundi wengine, hapana. Lakini tumeamua tu kujidhatiti na kuamua kufanya kazi kwa uwaredi na kwa uaminifu kabisa, ili mradi tu tuweze kukidhi mahitaji ya familia zetu. Mimi nawashukuru sana ndugu watazamaji wangu, mnaweza mkaendelea kushare, kulike, kusubscribe, na kuna marafiki zangu wako Marekani na wengine wako Uarabuni. Mimi nawatakia kila laheri, nawatakia kazi njema, lakini ningependa mkumbuke kuwekeza Tanzania. Wekezeni Tanzania, maana wengi tumekuwa tukiwajengea nyumba zao hapa Tanzania, wanafanya kazi nje, wanawekeza Tanzania. Kwa hiyo unajenga Tanzania, na unapowekeza Tanzania unatusaidia sisi Watanzania wenzio kupata kazi kama ajira. Maana ukijisahau nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na nawatakia maisha mema, na msisahau kuangalia chaneli yetu ya Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea. Unaweza ukanipata kwa namba za 0766555597 au unaweza ukaingia Google ukaandika ujenzi unaendelea utanipata. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma. Nipo na timu ya watu wengi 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 ambao tunafanya nao kazi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa ushauri au tukakupigia hesabu ya kazi. Sio lazima utupe kazi, tunaweza tukakupigia tukakupa ushauri na ukafanya kazi na mtu mwingine, lakini kupitia sisi ukawa umefaidika kwa ushauri mbalimbali. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya ushauri, tupo kwa ajili ya kukupigia hesabu bure kabisa bila hata fedha yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana Watanzania. Tunafanya kazi mikoa yote Tanzania, na unaweza ukatafuta kazi mbalimbali tulizozifanya ndani ya Tanzania, ukaandika ujenzi unaendelea, ukataja mkoa fulani, utatupata. Kwa mfano unaweza ukaandika ujenzi unaendelea Dar es Salaam, utatupata. Au ukaandika ujenzi unaendelea Kigoma, utaona kazi tuliyofanya Kigoma. Au ujenzi unaendelea Arusha, whatever, popote pale unaweza ukatupata. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Kama itatokea ukaandika mkoa ambao hatujafanya kazi, basi itakuwa bahati mbaya, maana hatujafanya kazi Tanzania nzima. Kuna baadhi ya mikoa hatujawahi kufika, na tunawasihi sana wa mikoa mbalimbali mtutafute. Unajua, unapofanya kazi na mtu ambaye ametoka sehemu tofauti na eneo, unajiweka vizuri kuhakikisha kwamba una watu una laborers ambao ni available, ambao wanapatikana muda wote, tofauti na mkazi wa mahali fulani. Atakwambia labda nimepata msiba siku hafanyi kazi, au atakwambia nimepata hiki na hiki, vitu kama hivyo, au mtoto anaumwa. Lakini sisi kwa kuwa tunakuwa tumesafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tunajikuta tunafanya kazi kabisa Hata kama una tatizo huwezi kutoka kurudi nyumbani, lazima umalize kwanza kazi. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kufanya kazi na watu kutoka nje. Kwa hiyo tubadilike Watanzania, tusiendelee kusumbuliwa. Kuna kundi linaitwa Ujenzi Unaendelea ambalo limewekeza katika kufanya kazi kwa uadilifu kabisa. Kwa hiyo tutafute, bei zetu ni za kawaida sana. Wengi wamekuwa wakiwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, bei zetu ni za kawaida sana sana sana. Basi mimi nawashukuru sana, asanteni. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma. Jioni njema, asanteni.